Leo kwenye Siri za Maisha namzungumzia mwinjilisti Pascal Cassian, huyu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama wengi wanavyomfahamu, ni mhubiri pia ambaye anafahamika, lakini Pascal Cassian amewahi kuwa mshindi wa shindano la Bongo Star Search mwaka 2009. Kupitia mapito yake kuna kitu ambacho napenda ujifunze, na nazungumzia mapito kwa sababu Mungu alinipa neema, Mungu alinipa kibali cha kufanyika daraja wakati wa mapito yake. Sasa hebu sikiliza kisa hiki alafu utapata cha kujifunza. Kati ya mwaka 2017 na 18 Pascal Cassian alipata ajali mbaya sana ya gari. Ajali ile ilimfanya aweze kupata changamoto zifuatazo. Kwanza, nyonga yake ilifyatuka. Alafu cha pili, mguu ulivunjika. Cha tatu, kibofu cha mkojo kikapasuka. Kwa hiyo alikuwa anatumia ule mpira maalum wa kuhifadhi mkojo. Alipitia kipindi kigumu sana. Watu walijitahidi kumchangia, kumsupport, lakini kama unavyojua ugonjwa huo una tabia ya kula fedha, unakula pesa. Ugonjwa unafanya mtu anakuwa maskini. Kwa hiyo Pascal alipitia kipindi kigumu sana kiasi kwamba wakati akipitia hayo maumivu makali, wapo watu ambao walimkejeli, walimkatia tamaa au walimkatisha tamaa kwamba huyu anaigiza tu, huyu anataka tuendelee kumchangia. Kwa hiyo kuna watu wengine wakati wana moyo wa kujitolea kumsaidia, kuna watu waliinuka kumsema vibaya, kumkatisha tamaa na kuwakatisha watu wengine tamaa wasimchangie. Kwa sababu gani? Wamechanga, alafu wanaona mtu bado anaendelea kuumwa, hakuna chochote kinachofanyika. Lakini ukweli ni kwamba Pascal alipitia wakati mgumu sana, kiasi kwamba ukimuona wakati ule akiwa anaugua na sasa hivi utakubali kwamba Mungu huwa anabadilisha maisha ya watu. Hiki ndio ambacho nataka tujifunze pamoja. Sasa mimi nilimfahamu vipi Pascal? Mimi sikuwa mfuatiliaji sana wa Bongo Star Search, lakini siku moja nikiwa napitia status za watu za WhatsApp nikamkuta dada mmoja ambaye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wangu kwenye darasa la mentorship, amemposti Pascal akiweka maneno kwamba anamtakia heri, uponyaji, apone. Nikamuuliza yule dada, huyu anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Pascal Cassian, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia amewahi kuwa mshindi wa Bongo Star Search. Changamoto gani? Akaanza kunieleza. Wakati akinieleza na mimi nikiangalia ile picha ya Pascal akiwa katika hali ya ugonjwa, kuna sauti fulani nilikuwa nikiisikia kutoka moyoni ikiniambia huyu naweza kumsaidia, huyu naweza kumsaidia. Na hapa kuna somo ambalo napenda ujifunze pia katika maisha yetu. Kuna wakati kuna sauti inakuja ndani ya moyo wako, unaisikia ikikwambia unaweza kufanya kitu fulani au fanya kitu fulani. Ni sauti ambayo haina mjadala, inakuja automatic na wengi huwa wanaipuuza, lakini ile sauti ukiisikiliza ina uwezo wa kubadilisha maisha yako na inaweza pia kubadilisha maisha ya mtu mwingine. Kwa mimi nilikuwa naisikia hii sauti, na sauti ya namna hiyo sio mara yangu ya kwanza kuisikia kwenye huduma ambayo nimekuwa nikifanya kusaidia watu, kushauri, kuwaongoza, kuwafundisha. Huwa naisikia hiyo sauti na naweza kumwambia mtu kwamba wewe kwenye changamoto hii unaweza ukatoka, kwa sababu naona kuna kusudi Mungu amekusudia kuweza kulitimiza. Kwa mimi nikisikia hiyo sauti naifanyia kazi. Kwa hiyo nikaifanyia kazi, nikaandaa siku moja darasa na wanafunzi wangu, tukafanya ziara ya kumtembelea Pascal. Sasa tulipofika kwa Pascal nikajitambulisha na wanafunzi wangu wakajitambulisha, ndio ukawa mwanzo wa mimi na Pascal kuanza kufahamiana. Lakini mazingira tuliyoyakuta kwa Pascal yalikuwa kidogo sio mazuri. Kama nilivyokuambia, watu walimkatia tamaa, alikuwa anaishi kwenye changamoto kubwa. Wakati fulani huwa nikikumbuka mapito ya Pascal Cassian, nakumbuka jinsi Ayubu wa kwenye Biblia alivyopitia yale mapito, kwa sababu tulimkuta kwenye hiyo hali, ana ule mfuko wa plastiki wa kuhifadhia mkojo, amejifunga lile shuka la rubega kwa sababu hawezi kuvaa suruali kwa sababu ya ule mfuko. Mazingira yalikuwa ni magumu sana, lakini pamoja na mazingira hayo kuwa magumu, Pascal alikuwa bado ana imani kwa Mungu. Yaani kuna watu wanapopitia changamoto kubwa ngumu katika maisha Bado hawapotezi imani yao kwa Mungu. Pasco alikuwa anafunga, Pasco alikuwa anasali na Pasco alikuwa anazungumza maneno ya kumtia moyo. Hata wewe unayekwenda unamuonea huruma, unapata maneno ya kujifunza. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tulikuwa nayo. Sasa siku hiyo nilikuwa nimeambatana na kijana wangu ambaye alikuwa ni cameraman, na kabla ya siku hiyo tulikuwa tumeandaa vifaa kwa ajili ya kurekodi. Nilikuwa nimemwambia kwamba nahitaji kupata documentary nikiwa nafanya ziara ya kwenda kwa Pasco ili kuweza kuitumia katika huduma yangu. Kwa hiyo akawa amejiandaa, nikaenda mjini tukanunua vifaa, betri za ziada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata production ya uhakika. Kwa tukafika, wakati tunazungumza pale nikamwambia Pasco, ninahitaji kupata documentary, kwa hiyo ninaomba kwanza nijue asili ya hii vita yako ni nini, yaani mpaka unapata hii ajali, tatizo ni nini, chanzo ni nini? Pasco kwanza akaanza kuniambia maneno yafuatayo, na mimi naomba unisikize vizuri. Akaniambia, kwanza mtumishi, naomba tu nikwambie ukweli, ninaona una moyo wa kunisaidia, lakini nakupa tahadhari. Wote waliojaribu kunisaidia kama ulivyokuja wewe walipatwa na majanga. Yaani fikiria, unaenda kumsaidia mtu kama ni hospitali au unaenda kumwona nyumbani, umejipanga, alafu anakuambia bwana, wanaojaribu kunisaidia wanapatwa na majanga. That was the message I got from Pasco. Na mimi nafahamu moja ya kanuni inanifundisha kwamba ukiingia kwenye vita yoyote ya mtu mwingine, kubali kulipa gharama. Kwa hiyo akiniambia maneno hayo, mimi nilikuwa naenda kwenye ile kanuni kwamba okay, ni kweli kuna watu walijitahidi kumsaidia, lakini walijikuta wamepatwa majanga. Wapo ambao walipata ajali, wapo wengine walifariki, wapo wengine walifukuzwa kazi, wapo wengine mambo yao yalianza kwenda ovyo. Yaani wewe unataka kumsaidia Pasco, mambo yako yanaanza kwenda ovyo. Yaani ni kama unataka kupambana na vita ya mtu, alafu wale maadui wa upande wa pili wanakushinda nguvu. Unaona, wanakuja wengine pia wanataka kumsaidia nao wanashindwa. Ndio ujumbe ambao alikuwa akinipatia. Kwa hiyo akaniambia, mtumishi, watu wengi wanataka kunisaidia wamepata na majanga, na akanipa na mifano. Nikamwambia mimi Mungu amenipa kitu cha pekee na fahamu, nimeshasaidia watu wengi, nimeanza kufanya huduma tangu 2007 nikikutana na watu mbalimbali, nikiwasaidia watu wenye changamoto, wanahitaji ushauri, wanahitaji usimamizi. Kwa hiyo nimeshapitia matukio mengi, nina uzoefu, nina ujuzi, na kikubwa zaidi ninafahamu karama au kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo ninapoingia kwenye vita ya mtu, ninapoamua kumsaidia mtu, huwa nimejiandaa kulipa gharama na niko tayari kwa mapambano. Kwa hiyo nikamwambia Pasco, sio na wasiwasi, hii vita mimi niko tayari kwa mapambano. Naomba unisimulie ni nini kimepelekea wewe kufika kwenye hatua hii ambayo unaipitia. Sasa ngoja nikwambie kitu. Pasco akaanza kusimulia jinsi safari yake ilivyoanza mpaka anapata ajali. Wakati huo akieleza, yule kijana ambaye alikuwa akirekodi alikuwa anaendelea kurekodi, ila ilipofika nikamuuliza swali, unadhani haya yote unayoyapitia, unajua kwenye kila vita, kwenye kila changamoto, kwenye kila tatizo lazima kuna historia, kuna chanzo. Nikamuuliza, wewe unavyodhani hii vita mpaka umefika hapa, mpaka watu wengine wamekuacha, wamekutenga, wamekukimbia, wanakuzungumza vibaya na unaumwa hivi, na inaonekana kuna mengi ambayo hayajulikani, shida ni nini? Akaniambia, unajua mtumishi, issue ni Freemason. Mi naisikia tu Freemason. Pascal ndo ananiambia habari za Freemason. Aliposema tu issue ni Freemason, kamera nayo ikazima.